Somo pana, lakini linachukua kipengele kimoja. Somo lenyewe ni kwamba kwa nini watu wengine hawapigi hatua katika maisha. Lakini nazungumzia kipengele cha moja ya sababu ni kupigana vita isiyo na tija. Leo nimeandika hapo, kama huna mbio usichokoze mbwa. Hebu kama uko hewani andika, kama huna mbio usichokoze mbwa. Kwa sababu ukichokoza mbwa alafu hauna mbio, matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Kama unachokoza mbwa basi hakikisha na mbio unazo. Lakini pia walisema wahenga kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu sasa ukiangukia mtoni mambo yatakuwa ni magumu sana. Yeah. Kwa hiyo hebu share. Hebu share. Kwa hiyo usio ukatukana mamba hujavuka mto. Lakini pia msemo mwingine unasema kwamba usitukane wakunga angali uzazi ungalipo. Usitukane wakunga angali wa uzazi ungalipo. Kwa haya ni maneno ya hekima ambayo tunahitajika kuyazingatia. Kwa hiyo asubuhi ya leo, wengine ni usiku, wengine ni mchana, wengine watasikiza asubuhi, mchana au usiku, muda wote ambao utakaosikiliza, tunasema usitukane mamba kabla ya kuvuka mto, na kama una mbio basi wewe usichokoze mbwa. Sasa tunaangalia kwa nini watu wengine hawapigi hatua kwenye maisha. Kwa nini watu wengine hawaendelei? Unajikuta huko pale pale. Tunaposema kupiga hatua kuendelea, kwa mfano au unazungumzia ndoa, kila mmoja wale wako kwenye ndoa wanafahamu kwamba mlianza kwenye uchumba na mapenzi ya uchumba moto moto, mnakuwa majira mazuri mazuri, sweet honey, then mnakuja mnaingia katika ndoa, mnakaa pale mwanzoni, mambo wengine wanaweza kaingia mambo yakawa hayako sawa kwa sababu ya zile tofauti, lakini wengine wakiingia mambo yana progress, yanaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo unakuta labda walikuwa na magomvi, sasa wanatoka wanaingia kwenye maturity, kwa hiyo wanaanza kuelewana na wanakaa vizuri. Biashara, unaweza ukaona biashara, unaona wengine biashara inakuwa, kuna mtu anaanza na genge lakini baadaye anakuja anafungua supermarket kubwa kabisa. Na mfahamu mtu mmoja ambaye alikuwa anauza nyanya sokoni, lakini ile biashara yake imekuwa sasa hivi amekuwa ni milionea. Lakini alianza ikakua, biashara yake ikakua. Tuna wengi mifano ya watu wengi ambao walianza taratibu lakini wakakua. Kuna wengine labda ni masomo, kwa hiyo alianza akakua akaendelea, lakini kuna wengine hawakui. Kwa nini sasa wengine wapige hatua, wengine wanapiga hatua? Hilo ndio swali la msingi ambalo tunajiuliza asubuhi ya leo. Kwa hiyo moja wapo ya siri au kinachosababisha ni kupigana vita isiyo na tija. Unapigana vita isiyo na tija. Kwa hiyo alisema Bwana Yesu Mwokozi wa ulimwengu kwamba usipigane vita kabla hujahesabu gharama. Kwa hiyo kama vita unataka kuingia vitani, hesabu gharama. Je, naweza kupigana hii vita? Je, una kila kinachohitajika wewe kupigana ile vita? Lakini pia si kila vita inatakiwa kupiganwa. Si kila vita inatakiwa kupigana. Si kila vita inatakiwa. Kwa kuna vita vingine unaachana navyo, lakini kuna vita vingine ambavyo Unatakiwa uhakikishe unatumia nguvu zako kupigana kabisa. Baadhi ya changamoto tunazo ni vikwazo vya kutuzuia kufika kwenye hatima zetu. Kwa hiyo unapopigana vita ambayo ina tija na kuzuia kufika kwenye ile hatima ambayo utakuwa ufikie. Kwa hiyo inatakiwa kabla ya kutumia nguvu zako kutaka kushindana na mtu aliyekusema vibaya. Ni kazini mtu amekusema vibaya, iwe ni mke, ni mume au rafiki, jiulize, je, nitapata nini baada ya vita hii? Kwa sababu naomba unisikie vizuri, ni kawaida ya mwanadamu, mtu anapokusema vibaya, mtu anapokutendea mambo mabaya, kwamba na wewe unataka sasa ujibizane naye, na unataka sasa uanze kuongea. Tumeona baadhi ya wamama, si support wa baba kuwapiga wamama, si support kabisa, lakini kipigo kile au akutokei tu kwa sababu labda mwanaume tu yani amekuja from nowhere akampiga mwanamke, hapana. Lakini ni kwa sababu aidha mwanaume ameongea maneno, alafu wewe mama unaona na mimi nataka nijibu. Sasa kwenye kujibishana, kumbe unasahau kwamba inawezekana mwenzako ana nguvu za mwili zaidi, kwa hiyo unaishia kupigwa. Lakini kama ungenyamaza ukachagua basi mimi nitulie tu, basi ungepata matokeo kwamba basi yeye angeona ameshinda, wewe usingepigwa. Kuna kisa kimoja, mfano huu watu wengi wanapenda kutoa. Ni mama mmoja alikuwa anapitia changamoto kubwa sana kwenye ndoa yake. Na asante, ukicomment hapo nitafurahi. Mungu akubariki sana. Alikuwa anapitia changamoto kwenye ndoa, na changamoto yake ilikuwa ni mume wake anampiga kila siku, anapigwa. Asa mama huyu akaona vipigo vimezidi, ikabidi aende kwa padri kutafuta ushauri kwa padri. Padri akamsikiza yule mama, kwa sababu padri amesomea psychology, akajua tatizo liko wapi. Mungu akubariki rafiki yangu James. Akajua tatizo liko wapi. Kwa akamwambia mama, sasa nataka nikupe dawa. Nataka nikupe dawa ya kukusaidia. Na hiyo dawa ni haya maji ya upako ya baraka. Haya maji nimeombea. Kwa hiyo mume wako akija na mume wako akianza kutukana mbwa, we mwanamke, sijui na nini na nini, wewe yale maji yaweke mdomoni. Usimeze, usiteme. Kwa hiyo siku ya kwanza mume wake akaja akamtukana tukana, mama hawezi kuongea sababu ana maji mdomoni. Kwa hiyo siku ya kwanza mama akashangaa hajapigwa. Na yule mwanaume akashangaa, mbona leo mke wangu anijibu? Na yeye alikuwa anataka ajibiwe, na walevi wengi wanapenda wajibiwe ili aweze kufanya azma yake aliyotaka. Kwa hiyo yule mama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaona da, haya maji kiboko. Kwa hiyo ikabidi arudi kwa padri, akamwambia padri, kwa kweli wewe haya maji haya, maji ya kiboko sana. Kwa hiyo padri akamwambia, sikiliza, shida wa haya maji hayana chochote, ni maji ya kawaida. Lakini shida ni mdomo wako, kwamba wewe unaongea sana na ndio maana unapigwa. Kwa hiyo yule mama alikuwa ameingia kwenye vita isiyo na tija na matokeo yake akapigwa. Lakini kama angetumia tangia mwanzo kunyamaza, kungekuwa na amani kwenye familia yake. Kwa hiyo jiulize kwamba hii vita nitapata faida. Jiulize kwanza kabla ya kupigana. Sababu inayofanya watu wengine wasipige hatua ni hali ya kujihusisha kupigana vita ambavyo hakustahili kupigana. Kutaka kujionyesha kwa watu kuwa yeye ni mwamba, Kwa hiyo unataka kujionyesha ni mwamba kwamba mimi bwana sio mnyonge, Sio mnyonge. Kwa hiyo unataka leo kujitutumua, unataka kujionyesha kwamba unapigana, unataka kujionyesha kwamba wewe. Inahitajika hekima kuchagua vita ya kupigana. Kwa hiyo Mungu akupe hekima kwamba hii vita nitapigana inanipa faida. Watu wengi wajikuta amemkasirikia mwenza wake, Amemkasirikia bosi wake au hata mchungaji wake. Yaani kwa hiyo unakuta amemkasirikia mwenza wako, hautaki kuongea naye, labda ni mchungaji wako, labda ni kiongozi wako. Kwa hiyo umechagua sasa, na ule ni bosi wako, na ule ni mume wako, na ule ni mke wako, lakini wewe unaamua kuchagua kukasirika. Kwa hiyo hiyo inaleta shida. Wengine wanashindana na wafanyakazi na washirika wenzake kwa kile kuwa wananizungumzia mimi vibaya. Hivyo nitawaonyesha mimi ni nani. Unakuta hata makanisani hii ipo kwenye jumuiya, kwenye wafanyakazi. Kwa hiyo mtu anasema kwamba kwa hiyo anashindwa hata kufanya kazi kwa sababu kuna watu wanamzungumza vibaya. Anashindwa kuabudu kwa sababu kuna watu wanamzungumza. Kwa hiyo sasa anaingia kwenye vita. Alafu vita wakati mwingine unaweza unapigana vita wakati hata yule mtu mwingine haelewi kama unapigana vita. Kwa hiyo unakuta watu wengi nazungumza hivi inasababisha shida inatokea. Kwa hivyo kwa sababu anasema anaona wanamzungumza vibaya. Kwa hiyo inaleta shida kwa sababu unaingia kwenye vita. Wengine mpaka nimeona anaamua kuacha kuja kanisani. Yaani wewe mchungaji unashangaa mshirika aje kanisani, kumbe ameshaanzisha vita ya chini chini. Anasema watu wote wanamsema kanisa, kumbe wala hakuna mtu mwenye shida naye. Naona anagombana na wafanyakazi wenzake, anagombana na nani? Ni kwa sababu. Kwa hiyo unakuta unapoteza nguvu ambazo ungetumia kuweza kuleta maendeleo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaanza kupigana na wale ambao hata wangekusaidia. Kama mtu anaingiza vita na mchungaji wake, anaanzisha vita na mume wake, anaanzisha vita na mke wake, wengine hata ni watoto wanaanzisha vita na wazazi wao. Kwa hiyo at the end of the day unakuta anapoteza nguvu nyingi kupigana vita ambayo haina tija. Kwenye Luka 14:28 anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Au kwenye hiyo Luka 14:31, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya ushauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Kwa hiyo kwamba je, pigana vita, nataka kuingia kwenye vita. Wewe mwenyewe una watu 5,000, alafu mwenzako ana watu 10,000, unaweza? Je, hiyo vita utashinda au kwa hiyo ukipigana lazima kama hiyo vita huwezi kushinda, utapoteza resources, utapoteza fedha. Wakati wa vita vya Tanzania na Uganda, hayati Mwalimu Julius Nyerere alikaa chini akatafakari, akaongea maneno ya busara, akasema kwamba uwezo tunao, nguvu tunazo na sababu tunayo ya kuweza kumpiga. Kwa hiyo alipoangalia akaona uwezo, nguvu, sababu zipo. Kwa hiyo hajaingia kwenye vita tu, na hatimaye kweli tuweza kushinda ile vita. Kwa hiyo usipigane tu kila vita. Kwa hiyo kuhesabu au kufanya tathmini kabla ya kuanza vita au jambo ni mbinu ya kivita. Kuhesabu gharama, kufanya tathmini kabla ya kuanza vita, hiyo ni mbinu ya kivita. Na hata biashara, huwezi kuingia tu kwenye biashara kama na watu wengi ndio wameenda kuhakikishia wanafeli kwenye biashara, hajafanya tathmini. Je, hii biashara naianzisha nitafikia? Huu ujenzi ambao unaoanzisha, sababu hata ujenzi ni vita. Unataka kujenga gorofa, je, unajua unaishia kwenye madeni, unaishia kwenye magonjwa ya moyo, kwa sababu labda anataka kuonesha tu kama naye anataka kujenga, anataka kufanya. Kwa hiyo hatupigani tu kila vita kwenye maisha. Shujaa apigani kila vita. Hii hapa nilikuwa nasikiliza juzi matambo ya mabondia wawili, Kiduku pamoja na Mwakinyo, ambaye Mwakinyo sasa hivi yeye ameingia kwenye mashindano ya nchi za nje huko wanapigana, lakini mwenzake yuko hapa Tanzania. Kwa hiyo wanamwambia wapigane, kuna wanaandaa mashindano pia ya kugombania gari. Sasa yeye hawezi kupigana kugombania gari, level yake imeshapanda juu. Watu wengine wakamwona labda anajifanya au anajiinua, Lakini Mwakinyo anachagua vita ya kupigana. Kwa sababu pia ana mataji, anaweza akaja hapa ni kweli akatwangwa, kwa hiyo akawa amepoteza ile respect yake katika jamii. Kwa hiyo sana kwa nini nipigane vita, nipiganie kupoteza, nipoteze mkanda kwa gari, nipoteze heshima yangu, sababu unaupiga inaonekana duniani kote. Kwa hiyo inaonekana kwamba amefeli. Kwa hiyo anachagua vita ya kupigana. Kwa hiyo huyu jamaa mimi nimempenda, japokuwa wengi wanamuona tofauti, lakini anachagua vita vya kupigana. Kwa hiyo lazima na wewe uangalie hii vita ninayopigana nitapata nini? Kuna tija kwenye hiyo vita ambayo nataka kuanzisha. Daudi alitaka kupata uhakika. Ukimchukua Daudi aliposikia habari ya Goliath pale. Goliath alikuwa ni shujaa. Wakina Sauli wamekimbia. Kaka zake Daudi wamekimbia. Daudi anatokea ghafla pap. Na msikie vizuri hapa. Daudi anatokea, anakuta Goliathi anajitamba, anakuta Goliathi ana sasa sikiza Daudi, ukisoma ile habari kwanza Daudi hajaingia kwenye ile vita moja kwa moja. Yaani hajaja kwanza kasikiliza, alafu akauliza, jamani, atakaye mpiga huyu jamaa, hey, atakaye mpiga atapewa nini? Atapata nini? Naona hiyo ndio swali hilo nataka asubuhi ya leo naoje. Kama Daudi anauliza, nikipigana hii vita sawa, aidha nikampiga au vyovyote, napata nini? Na hakuuliza kwa mtu mmoja, aliuliza zaidi ya watu wawili, kwa sababu alitaka kujua kwamba ninapopigana napata nini. Alipopata uhakika kama ukipigana utaheshimiwa na mfalme, utafanya hivi, utafanya hivi, aliingia kwenye ile vita akapigana, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa siku kwamba kwanza ile vita atashinda, lakini kuna thawabu katika ile vita. Ukiangalia hata wakati mwingine alipigana vita Daudi kwa sababu aliambiwa akishinda ile vita ataozwa mke. Kwa hiyo aliweza kupigana ile vita kwa sababu kuna thawabu ambayo ilikuwepo. Sasa wewe rafiki yangu nikuulize, wewe hiyo vita unayopigana sasa hivi ni nini? Ndio maana wale ambao ni wasomi sasa hivi una masters yako, una PhD yako, au hata una degree yako moja, au hata una diploma yako, au hata una form 6 au vyovyote. Kusoma ulisoma kwa sababu sio unapenda kusoma, si ni kweli? Ulisoma kwa sababu unapigana vita, umechagua. Kuna wengine anaona hamna hiyo vita, achana. Kwa hiyo unachagua kusoma, kuinvest pesa. Kwa nini? Kwa sababu unapigana vita vya maisha. Kuna mahali ambapo unaenda kwa lazima hautaangalia fedha. Wakati mwingine kwenye kusoma nafahamu, wakati ulali, wakati mwingine unatafuta masters yako hautalala. Wengine utabidi kama unapigana vita, kwa mfano waandishi wa vitabu wanafahamu, wakati mwingine itabidi uondoke kwenye familia, itabidi unapigana vita. Kuna kitu ambacho unataka kufanya. Wale wanariadha, wana train, wataacha baadhi ya vitu. Anapigana vita vya maisha. Kuna mahali anakwenda. Kwa hiyo unachagua vita vya kupigana. Kwa hiyo ni muhimu sana uangalie kwamba je, vita ninayopigana itanipeleka kwenye hatima yangu? Hicho unachokifanya kwamba unachokipigania inakupeleka kwenye hatima yako. Kama rafiki yako hataki uendelee kuwa rafiki yake, mwache aende. Mwache aende. Mtu kama una rafiki, nisikie vizuri. Dunia hii ni marafiki tunao na tunahitaji marafiki. Lakini kuna wakati unafika, kuna watu wanakuona kama hawakutaki, kwa sababu kuna levels kwenye maisha. Kuna mahali nimeongea kwamba kwenye maisha kuna mahali, kuna wewe kama wewe, kuna unapopanda level, kuna marafiki zako utawaacha. Na wewe kama wewe, kuna wenzako wanaweza wakapanda level nyingine wakakuacha. Sasa usianze watu waanza kukuacha, kukukataa, ukaanza kupigana, ukaanza kusema kwa nini, ukaanza kujisumbua, ukataka kurejesha, ukafanya vile. Wakati mwingine wacha uondoke. Usianze kuanzisha vita. Hata kwa mfano, hata ndani ya makanisa kuna wakati wa shirika wanaweza kaamua naondoka. Sasa usianzishe vita na wachungaji wengine kwa sababu eti mshirika amehama.
Kwanza ujue kanisa ni la Mungu. Kwa hiyo hii nakueleza kwa sababu this is ni fact ya maisha kwamba kwa unaanzisha hata na ule mtu aliyeondoka, unaanzisha naye vita. Wewe ameondoka, well and good. Kuna watu watakuja to stay, kuna watu watakuja wakusaidie kwa muda, kuna watu watakuja hivyo wataondoka. Kwa hiyo sasa hapo ndio inapotaka shida. Kwa hiyo unakuta mtu akiondoka mnaanza vita sasa. Na hata wewe uliondoka wakati mwingine, wewe umeshaondoka, kwani usiondoke tu? Kwani usiondoke? Kwa unaanzisha vita. Kwa hiyo unakuta mfanyakazi anaweza akaacha kazi mahali, aanza kuchafua huko alikotoka, aanza kuchafua. Anaanzisha vita ambayo kwanza haitamsaidia tija yoyote. Na wakati mwingine wale ambao unaanzisha nao vita ndio watu ambao wakusaidia. Kwa hiyo sasa unauliza kwa nini haupigi hatua? Unapiga hatua sababu umepigana vita isiyokuwa na tija. Kwa hiyo kuna vita. Kwa hiyo wewe kama rafiki ameondoka, usigombana naye. Mwache aondoke. Ni mshirika kanisani, ni mshirika katika biashara. Mwache aondoke na usianzishe vita. Ni kwamba aende na mwende kwa marafiki kwa mbali sasa, lakini ameondoka, wala usihangaike naye. Mtu amekujibu vibaya kazini au amekudharau, usijaribu kushindana naye. Amekujibu vibaya, unajua, au amekudharau. Kuna mtu anaweza kukudharau tu. Yaani hii dunia iko hivyo tu. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini amenidharau? Mimi kuna mahali nilienda juzi. It was so painful. Yaani tulienda wote na mtu mwingine mahali. Yule mtu na watoto wake, ilikuwa ni familia. Akamsalimia yule baba na watoto, lakini mimi hapa hawakunisalimia, hawakunijali. I say nijisikia vibaya sana. Lakini baadaye nikasema hiyo vitu achana nayo. Kwa hiyo watu waweza kaamua kukudharau. Usianze kupigana vita ya kwanza kutaka kuwaonesha kwamba wewe sio kudharaulika. Kuna watu wanapigana, anaweza akaamua watu aamue labda anunue nguo za thamani, aanze afanye hiki, aanze, lakini sasa ile vita, tafute simu kubwa, tafute hiki, kujionyesha kwamba na yeye ni mtu fulani. Hiyo vita achana nayo. Na kwenye makanisa nasema kuna washirika wanaacha kwenda kanisani kwa sababu kuna watu wamewazungumza vibaya. Hata mchungaji na yeye anamzungumza vibaya. Kwa hiyo anasema kwamba yani watu wote kanisani wanamzungumza yeye vibaya. Kwa hiyo anaamua kuondoka, hata mchungaji hata wanamzungumza vibaya. Lakini nataka kuambia kwamba hakuna washirika mahali fulani au kanisa litakaa kumzungumza mtu mmoja. Watu wana mambo mengi ya kufanya. Ni wewe tu mwenyewe umechagua vita. Kuna mtu mmoja akatoa mfano akamwambia hivi kwamba ni mshirika naye hivyo hivyo, akasema kanisani hapa watu wanasema vibaya hivi dalalala. Sasa akamwambia, bwana sikiza, hebu chukua chupa ya maji. Akaambia weka hivi kichwani, tembea. Naona na chupa ya maji. Kwa hiyo sasa focus yake kubwa ni chupa hii sifanye nini. Kwa hiyo hata watu wakiongea, wakamshangilia, wakafanyaje, hasikii. Kwa hiyo akauliza vipi? Akasema ulikuwa, akaambia focus. Kwa hiyo hakusikia uliomshangilia, hakusikia kelele. Unasikia kelele, unasikia kwa sababu wewe hauna focus. Kama umefocus na kwenda mbinguni, why do you bother with the other people? Wewe focus. Watu watasema, watu wataongea, wewe focus. Una biashara yako, watu watasema, wewe focus. Unataka kuchukua kitu fulani, watasema, wewe focus. Usisikilize kelele kwamba wanasema, usichague vita hivyo, utapoteza. Utapoteza kabisa. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi mahali fulani kama ikaanza vita ya maneno, na yeye akaingia katika vita akasema wananisema vibaya, wananidharau, wanaona mimi sijasoma na nini na nini na nini. Akaamua kuacha kazi. Sasa akaacha kazi, wale wengine wanaendelea Mtu mwingine akaja akaajiriwa, yeye akapoteza kazi. Unaona hiyo kitu? Eti ameacha kazi kwa sababu wanamsema, wanamdharau. Na ni kweli yeye alikuwa ni mpishi na wenzake walikuwa ni walimu. Sasa unajua, kwa hiyo lazima, lakini sasa yeye angesimama kwa nafasi yake. Na wewe shida yako inakusumbua ni kwa sababu unaona watu wanakudharau. Juzi niliwaambia watu kanisani. Nikamwambia mtu kwa mfano anakuambia wewe mbwa. Yaani ukiniambia mimi mbwa, wewe mbwa, naangalia nyuma. Naangalia na huko. Hakuna mbwa. Sasa wewe kwani unaangalia wewe, mimi ni John sio mbwa. Kwa ukikubali kwamba mtu akuita mbwa kwa sababu ni mbwa, maana yake kweli umekubali. Hata wewe sio mbwa. Kwa chagua vita ya kupigana. Kuna wanandoa wengine wanaingia kwenye vita kwa sababu kila mmoja anajiona kuwa yuko sahihi. Hapo ndipo tabu. Baba yuko sahihi, mama yuko sahihi. Hapo bwana, hapo kazi hapo ipo. Na kwa mfano nataka kusuluhisha ndoa ya kila mtu ambaye yuko sahihi. Utakesha ndugu. Kwa sababu kila mmoja yuko sahihi, yaani hakuna anayekosea. Na hapo ndipo shida inapoanza. Sasa wakati mwingine ni afadhali uwaache watu wengine waonekane kuwa wako sahihi. Unajua kabisa hawako sahihi, lakini unamwacha aonekane yuko sahihi ili kwamba wewe uepushe vita, kuleta amani katika ndoa yako, kwamba hujakosea, lakini wakati mwingine unaashumu makosa, basi kwamba okay, naomba unisamehe, nimekosa. Siku moja shetani ashindwe. Mimi na yani nilienda kumtembelea mama yangu Arusha. Mimi ni mkazi wa Arusha na nikasema nataka, tulifunga shule likizo fupi ile, nikasema nataka at least watoto waende kwa bibi. Sikiza vizuri, waende kwa bibi. Kwa hiyo nikaondoka na nikasema wataenda kwa bibi Arusha kidogo, alafu tutarudi nije niwapeleke waende kwa dada yangu mkubwa pia. Kwa hiyo tukaanza safari, tukaenda Arusha, tukaanza mambo mazuri. Lakini sasa mimi nikawa nataka nirudi sasa Dar ili niwahi mambo mengine, sababu na mambo ni mengi. Kwa hiyo usiku ule tukaamua tunarudi, na tulikuwa na kaka yangu mkubwa. Sasa tukaaga, yeye akaaga, sasa tunarudi Dar. Hey. Sasa mama akasema, kwa nini muondoke? Ungetakuwa watoto wabaki kidogo. Lakini sasa mimi nikaona kwamba muda umefanya nini? Kwani tukaondoka. Na wakati huo mama pia alikuwa hana msichana wa ndani wa kazi. Lakini mimi nilikuwa nimeondoka mimi na watoto na msichana wa ndani. Haya, mimi hayo sielewi, yani tu nakueleza uelewe kitu fulani hapo. Sasa na nikawa nimeondoka tena, tumeondoka asubuhi sana. Mama yeye ni mfugaji, anakamua ng'ombe yani. Sasa baada ya kuondoka huku nyuma sasa, kumbe vita ikawa imeanza sasa. Mama akawa anaona kama kwa nini nimeondoka, watoto ningewaacha, alafu kwa nini sijamwacha ule msichana akae naye, alafu kwa nini nimeondoka sijachukua maziwa. Sasa kwa hiyo ye kwake yuko sahihi, ni mama na nini. Sasa nikiangalia ile yote, naona kama mimi sijakosea vile, lakini nasema huyu ni mama. Kwa nikamwambia mama, mimi bwana hapa nimekosea sana, hebu naomba unisamehe na nini. Basi baadaye mama moyo wake ndio ukakunjuka, ukasema okay, nimekusamehe na nini. Lakini kama nisingekuwa makini nikaanzisha vita kwamba hamna. Sasa wewe kwani uliniambia una msichana afu nitakuachaje msichana wangu wa kazi wakati mimi nawataka nahitaji hivi, mimi maziwa hata kama sijachukua, kwani lazima nichukue maziwa? Naona, lakini sikutaka kuanzisha vita. Kwa hiyo kilichonisaidia mimi nikasema nisamehewe.
Kwa kweli haya makosa ni makubwa sana haya. Yaani haya makosa hayawezi kuvumilika. Haya makosa hayafai kabisa. Yaani hapo sijui nilikuwa hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa safi. Sasa wewe ungeanzisha vita, na shetani ndio anakutafuta hapo hapo, na ndio anawapatia watu wengine hapo hapo, kwa sababu wanaanzisha vita ambayo haina sababu. Kwa hiyo kama unaona, acha tu, shindwa tu, kubali kushindwa. Acha hiyo, acha ashinde. Na akishashinda basi, akishinda mchezo umeisha. Yuko bondia moja alienda ulingoni. Alipoangalia kama jamani huyu hapana. Kwa hiyo akasema bwana mimi nimeshindwa. Kwa hiyo yule mwingine akapewa ushindi, lakini kwa hiyo alijiepusha na kifo. Sasa wewe unataka kupigana kila vita, hiyo ndio tatizo lako. Ndio maana upigi hatua. Kwa ni rahisi kuanzisha ugomvi, ila ni vigumu kumaliza. Ni afadhali hata usingeanzisha vita. Unanisikia vizuri? Ni rahisi kuanzisha ugomvi, lakini ni vigumu kumaliza ugomvi. Ni rahisi, yani vita rahisi kuanzisha. Sasa kumaliza sasa ile vita umeanzisha, sasa kumaliza sasa hapo ndo kazi. Kuna nchi zilianzisha chokochoko mpaka sasa hivi kutuliza sasa ile ghasia ni ngumu. Yaani kwa hiyo nataka kusema angalia vita za kuanzisha, je, ni utaiweza? Utaweza kuimaliza? Usianzishe kitu ambacho huwezi kukimaliza. Kwa hiyo lazima uangalie, hii nikianzisha hii vita hii nitaimaliza? Ninaweza, nitafika mwisho. Kwa hiyo usianzishe vita kama huwezi kumaliza. Kwenye ile Mithali sura ya 20. Mithali sura ya 20 mstari wa 3. Mithali 20:3. Anasema ni kwa heshima ya mtu kujiepusha na ugomvi, bali kila mpumbavu ni mwepesi kugombana. Ni kwa heshima ya mtu kujiepusha na ugomvi, bali kila mpumbavu anataka kugombana. Sasa we mama nisikize, we baba nisikize, we mtoto nisikize, yeyote ananisikiliza, kwamba kama ukijiepusha na ugomvi ni heshima kwako. Ni kweli, sababu unaweza wenyewe hata kama ni kupigana, ukaanzisha kupigana hapo ukapigwa, ni aibu tu bado. Lakini ni heshima kujiepusha. Kwa hiyo nyumbani kwako kunahitajika kuwa mahali pa amani. Mnakuwa na nguvu pale mnapokuwa pamoja. Watoto wenu watakiwa waone mfano mzuri kutoka kwenu. Watakuja kufanya kwenye familia zao jinsi walivyowaona ninyi. Naomba nisikie vizuri. Kwa hiyo kumbe, hapa naongea sasa na wanandoa. Ubarikiwe sana. Asante sana Pastor James. Mungu atusaidie, ni mashindano yanayotutesa sana. Mimi nakataa, nimeanza kuyakataa hayo mashindano kwa kweli. Napambana, sijafika ila najua niko mahali pazuri. Yaani asilimia ni nyingi. Napambana. Kwa hiyo itakuwa mahali pa amani. Nisikize. Na sasa unachagua vita kwamba je, hii vita faida yake nini? Kwa mfano, baba na mama mnapochagua kugombana, msifikiri kwamba yale magomvi ni ya kwenu. Yale magomvi hayatawaathiri ninyi. Yale magomvi yatawaathiri watoto wenu. Kwa hiyo sasa kwa ajili ya watoto lazima mchague amani, ili kwa ajili mlee watoto. Kuna watoto wengine wanasema mimi tangu niko mpaka nimefika hivi mtu mzima sijawahi kuona baba na mama wakigombana. Lakini inawezekana wanakuwa wanagombana kimya kimya, wamechagua. Sasa kwa hiyo wewe umechagua kugombana, umechagua kumtukana mume wako, umechagua kumpiga mke wako. Kwa hiyo watoto wanajifunza vile, na wenyewe watakwenda kuwapiga wake zao, na wengine watakwenda kuwatukana waume zao. Kwa nini? Baba na mama walichagua vita. Walichagua kupigana vita isiyo na tija. Kwa hiyo matokeo yake ndio unazaa shida hiyo, watoto wakatili. Ndio maana nasema wewe ambaye unaoa, zamani kwa tunasema wazazi wanachagulia watu wake, lakini walikuwa wanaangalia huyu familia yake ikoje vipi. Nataka kuhakikishia Nafikiri wana saikolojia wanaonisikiza hapo watakubaliana na mimi. Kama mtu ameelewa kwenye malezi ambayo ni hiyo kukurukakara, usitegemee utapata mtu ambaye yale malezi yanaathiri. Ndio maana huwezi mtu amekaa na baba yake na mama yake miaka 25 alafu wewe tuje kumbadilisha kwa siku moja. I say ndugu yangu, hii haiwezekani. Kwa hiyo kama amelelewa vizuri kwenye familia, maana yake una rahisi tu. Lakini kama amelelewa magomvi, hakuna amani. Nilikutana na dada mmoja wa South Africa, baba yake alikuwa ni abusive father. Kwa hiyo alichukia wanaume usiambiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya baba mlevi, kugombana na nini. Kuna watu ambao hawajawahi ku experience love ya wazazi. Kuna watu hawajawahi ku experience love ya wazazi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Chagua vita ya kupigana. Usikuze mambo ambayo hayana maana. Angalia mazuri ya mwenza wako kuliko kuangalia mabaya. Hii kanuni imenisaidia sana. Hakuna mtu aliye mkamilifu. Usijisumbue kujaribu kumbadilisha mtu ambaye hatabadilika katika kupata kitu ambacho si rahisi kukipata. Kwamba kanuni ambayo itakusaidia unapochagua vita, usiangalie mabaya mwenzako, bali angalia yale mazuri. Yaani tafuta wapi kuna kazuri kamoja alafu jifariji kwenye hicho. Mimi nakuhakikishia hakuna mtu ambaye hana ubaya. Yaani sasa hivi ukiamua kutafuta ubaya wangu, yaani utaupata tu. Amna. Sasa na kitu nilichogundua kwamba ni kweli anasema kung'atwa na mbwa si habari, bali ukimng'ata mbwa hiyo ndio habari. Kwa hiyo, na watu wanataka habari mbaya. Habari mbaya inasafiri haraka kuliko habari nzuri. Kwa hiyo sasa mabaya yanaonekana zaidi. Mimi wakati mmoja mke wangu akaniuliza swali moja gumu sana. Kwamba ina maana huoni, yaani ikitokea jambo baya siku zote, alikuwa ananishauri kwamba yani je, katika mtu akifanya amefanya mazuri mengi, akifanya baya moja hilo baya ndo liangaliwa, yale mazuri yote yanafutwa. Kwa hiyo mimi naanza kujifunza, na mke wangu amekuwa akinisaidia sana, Mungu ambariki, kwamba kuliko kuangalia mabaya ya watu. Na kuna wakati nilianza, yajua bwana, kuna wakati nilikuwa na kuna kipindi nilikuwa siangalii mabaya ya watu, lakini baadaye mambo yakaendelea kuwa magumu, nilivyoanza kuangalia mabaya, hali ikawa ni mbaya. Kwa sababu I say, kama kiongozi, kama baba, kama mume, kama mchungaji, kama director, kama nani, mambo niliyoko nayo mengi yote mimi yananiweka kwenye hatari. Wewe kama ni boss uko kwenye hatari sana, kwa sababu watu wakiweza kuna watu watakuwa wanafanya mambo ambayo kwako hayatakupendeza. Kwa wakati mwingine angalia mazuri ni lipi, strength ya huyu mtu iko wapi, wakati unaweza kumsaidia kwa sababu kila mmoja ana shida zake. Sasa unapochagua kuangalia mabaya inaleta shida, katika maisha yako na kwenye familia yako itakuwa na shida. Kwa hiyo hapa kikubwa hapa nataka uangalie kwenye kuchagua vita yenye tija, mojawapo ni kuangalia mazuri. Na huwezi kumbadilisha mtu, huwezi kumbadilisha kama ni mtu ambaye amelelewa kwenye familia yake. Hivyo kuna zile tabia ambazo tunajifunza kutokana na nature na nurture, kwamba kutokana na mazingira na zile genes ambazo tumeumbwa nazo. Kwa hiyo kuna wengine mazingira yanakushape. Inawezekana ulikuwa umelelewa vizuri kwenye familia yako, lakini ukakutana na mazingira, sio kila mtu anakuwa mkorofi alikuwa mkorofi. Ndio maana naambiaga watu, naangalia watu, naambia watu, especially nyinyi wa baba unasikiliza, do not trouble the trouble because the trouble will trouble you. Usitibue matatizo, matatizo yatakutibua. Kwa mfano wamama wengi Wameumbiwa soft heart, moyo ule moyo mzuri, wamama wengi asilimia kubwa. Lakini sasa wamama ni kama inakuwa ni software, yani ni software ambayo haina nani chochote, yani iko safi, yani haijawekwa chochote. Sasa wewe unaweza kuinstall. Sasa inategemeana una install nini kwenye kompyuta. Kwa sababu ukiweka upendo, mama anauchukua ule upendo, anaudabu, anakupa upendo mara mbili. Kwa hiyo wababa wengi wanapoanza wanakuwa ni vidume. Yaani ni baba vidume wanaweza, lakini sasa mke wako taratibu anachukua yale mabaya yako. Sasa kwa hiyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnaweza mkaenda tu. Sasa ngoja aanze kufanyia ya kwake. Mimi nakwambia wakati mwingine shetani anakaa chini na daftari anaandika yale ambayo mwanamke anaweza akayafanya kwa mwanaume. Anaandika sema, hii hapa sijai kuona, hii ni mpya, hii hapa sijai kuona, hii ni mpya, hii sijai. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kuchagua vita ambayo unaopigana, kwa sababu kama akianza, ndio maana mwanamke akiwa mbaya anakuwa mbaya kweli kweli. Yuko baba mmoja alimsumbua sana mke wake na nini. Sasa mke wake akaamua kumfanyia kituko cha mwaka. Unajua alifanya nini? Yaani mke wake akaenda akatafuta majambazi. Jamani. Alafu wao majambazi na yeye akawa ni mmoja wapo wa majambazi. Yaani wakaenda kumjambazia mume wake. Yaani kwamba kumkomesha tu. Yaani uone jinsi ambavyo wanawake wanaweza wakafanya. Lakini hiyo ni kwa sababu wewe uliwekeza hivyo vitu. Lakini kwa tuchague vita vizuri vyenye tija, ili kwamba na huwezi kumbadilisha mtu, huwezi kumbadilisha mtu ambaye alikaa na wazazi wake kwa muda mrefu, alafu unataka kumbadilisha leo. Lecture haitasaidia, ni wewe kubadilika. Kwa hiyo wewe unapobadilika na mwenzako anabadilika. Sasa wewe unachagua nini leo? Na hii sio kwenye ndoa, hii na kila sehemu, kwenye biashara, kwenye viongozi, kwenye nini. Ya, hii inasaidia. Namuona mke wangu yuko hapo. Sasa hapo umecheka unalia. Ametuma emoji. Haya, ubarikiwe sana Dr. Neema. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo chagua vita. Kuna kisa kimoja ambacho nilikipata kwenye, hebu angalia hapa hichi kisa nilikipata, labda unaweza ulikiona kipindi fulani kwenye, nilipata kwenye mtandao. Hebu hichi kisa ni cha mtu mmoja anaitwa John. John alimtumia message mke wake ili kusomea. Samahani mke wangu, sitoweza kuja kuchukua, nipo hospitalini hapa. Mama amelazwa kapungukiwa na damu. Ndio nahangaika watu ili kumuongezea. Mke akajibu, kwa hiyo mama yako ndio umeona wa muhimu sana kuliko mimi. Yaani mimi nipande bajaji kisa mama yako anaumwa? Si umwache uje unichukue, unakaa huko, kwani wewe daktari? Gari yangu mwenyewe kisha unisumbue sababu mama yako. Ungetaka kumhudumia mama yako, si ungenunua ya kwako? Alituma message, lakini hata kabla ya kujibiwa alipiga simu na kuja kutukana. John alimuuliza, kwa hiyo nimwache mama hapa nije kukuchukua? Mkewe akajibu, ndio, kwani ukimwacha atakufa? Si ushasema yuko hospitalini? Si kuna madaktari huko? Nitaendaje kwenye sherehe peke yangu kama vile sina mume? John alikata simu na baada ya kama nusu saa hivi alikuwa nyumbani tayari kumchukua mkewe. Kwa hasira mke wake alipanda kwenye gari ulienda kwenye sherehe. Sherehe ilianza huku mkewe akiwa akinywa kwa hasira, hakutaka hata kuongea na mumewe. John alikaa kimya akiwa na mawazo mengi.
Kila mara akishikilia simu yake. Katika kipindi chote hicho mkewe hakumuuliza hata hali ya mama. Sherehe iliisha, wote wakaingia kwenye gari kurudi nyumbani. Walilala mpaka asubuhi, mkewe akiwa hajamuuliza chochote. Asubuhi walijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Wakati wanatoka, John alimuuliza mke wake. Sikiliza sasa hapa patamu. Kwa hiyo nikupeleke kazini kwanza au unakwenda kwanza kumwangalia mama yako? Hali yake jana ilikuwa mbaya sana, na sijui kama alipata watu wa kumwongezea damu. Mkewe alishtuka, jicho likiwa limemtoka. Mama yangu? Nani kakwambia mama yangu anaumwa? Mimi mbona niliongea jana na yeye alikuwa mzima kabisa, huku akitabasamu. John alimjibu, jamani, jana si nilikuambia mama anaumwa na hali yake ni mbaya, kalazwa hospitalini? Anasema uliniambia, lakini hukuniambia kama ni mama yangu. Jamani mke wangu, sisi si mwili mmoja? Sasa niliposema mama, nilikuwa na haja gani ya kusema mama yangu au wa kwako? Kwa maana nilivyojua mama yako ni mama yangu, ni mama yako, na mama yako ni mama yangu. Huku akilia. Sasa ndio ukamwacha mama hospitalini? Kwa nini hakupatwa na nini? Yaani unaniacha na sherekea, kumbe mama yangu anaumwa. Alipata ajali ya gari jana, akapoteza damu nyingi sana. Sasa hospitali hakulikuwa hakuna damu, ndio nikawa natafuta watu wa kumuongezea. Sema uliposema niache kuhangaika na yeye ndio nikaacha. Sasa sijui hali yake inaendeleaje, maana alizidiwa sana. Huku akilia, mkewe aliingia kwenye gari kwa kasi akimtaka mumewe aendeshe gari kwa haraka. John aliendesha gari taratibu, akipita ofisini kwake kusaini. Mkewe alilalamika, lakini alimwambia kuwa hawezi kuacha kusaini ili kwenda kumwangalia mama. Kwa namna alivyokuwa amechanganyikiwa, mkewe alishindwa hata kuendesha gari. Hivyo ilibidi asubiri mumewe waondoke wote. Njia nzima mkewe alikuwa akilia, John akitabasamu tu akisikiza muziki laini. Mkewe alijua mama yake alishakufa kwa kukosa damu, kwani kwa hali aliyoelezewa alijua kuwa hawezi kupona. Alifika na kuwakuta ndugu zake wako nje. Aliwasalimia na kuwauliza hali ya mama. Walimwambia aingie kumuona. Alizidi kuchanganyikiwa akijua mama yake kashafariki. Alifika na kumkuta mama yake mzima, akamsalimia na kuomba msamaha kwa kuchelewa kuja kumuona, akisema alikuwa hajui mama yake. Anamuuliza kwa mshangao, ulikuwa hujui wakati mumewe jana alikuwa hapa? Baba wa watu kahangaika sana mpaka kupata watu wa kuniongezea damu. Kasumbuka jana mwanangu hapa umepata mume, asingekuwa mumewe ningeshakufa, kwani madaktari walisema ningekosa damu ningekufa. Mke wa John alishindwa cha kujibu. Hakujua kuwa kumbe John hakuacha kutafuta damu, alihakikisha mama yake yuko salama ndio akaondoka. Silikuambia mama jana alikuwa ajisikia vibaya, nadhani pressure ilikuwa inamsumbua. Nikasema nisimwambie kwani angeweza kuchanganyikiwa. Asubuhi ndio nikamwambia baada ya kuona yuko vizuri. Naendelea vizuri mwanangu. Asante sana kwa kuhangaika na mimi jana, nilikuwa hoi sana. Mama yake aliongea huku akitabasamu. Mkewe alinyanyuka huku akitoa machozi, akamwambia mumewe na kumwambia, nisamee mume wangu, sasa ndio nimejua maana ya ndoa ni nini. John alimkumbatia na yeye kwa nguvu na kumwambia, usijali mke wangu, nakupenda sana. Nilitaka tu ujifunze kuwa mali sio kila kitu. Najua umenzidi kipato, lakini pesa zinatafutwa na kamwe hela haiwezi kuzidi thamani ya utu. Hadithi hii inatufundisha mambo mengi, lakini kubwa ni kutokupigana vita isiyo na tija. Kwamba tunaona kwamba John angeamua kusema okay, amesema ni mama yake, akamwacha yule mama pale, yule mama angekufa. Lakini yeye hakujali kwamba mke wake hakujali mambo ya mama yake. Alikuwa anajali tu kwamba alijua ni mama yake na mume wake anaumwa. Lakini yeye hakupigana vita. Hakuchagua kupigana vita kwamba basi na mimi kwa sababu umesema unahitaji mama yangu, basi na mimi namwacha mama yangu. Yeye John akachagua kwamba hapana, mimi sitapigana hii vita, mke wake amemkwaza, Anamtukana, anamwambia leta gari, anafanya hivi, jeuri, kejeli, lakini John akatulia. Alafu John jina kama la kwangu, akatulia. Kwa hiyo akamhudumia mama mkwe wake vizuri, na sasa baadaye ndio mke wake anakuja kugundua. Lakini kama John angeamua na yeye kupigana vita, yule mama angefariki. Kwa hiyo naomba sasa, umeona kwamba chagua vita iliyo na tija. Kwa hiyo John alichagua vita nzuri, akaamua kunyamaza, akaamua kuchukua maumivu ili kwamba mama mkwe wake apate kuwa mzima. Lakini pia alimpa fundisho mke wake kwamba mali sio kila kitu. Naamini asubuhi ya leo unajifunza kitu. Mungu akubariki. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili tutapomalizia asubuhi ya leo, kitabu kinaelezea kisa cha Abigaili, mwanamke mwenye hekima, na kisa cha Nabali, mwanamke ambaye ni mpumbavu, mwanaume ambaye ni mpumbavu. Kwa sababu Abigaili anasema kwamba Nabali ni kama jina lake ni mpumbavu hivyo hivyo. Kwa sababu Daudi alituma watu aliwasaidia kule jangwani, na ndiye alipotuma, anamwambia wewe Daudi ni nani na mwana wa Yese? Kuna watu sasa hivi wanatoroka bwana zao. Kwa hiyo Daudi alitaka kwenda kuharibu ile familia, kuua kila kitu. Lakini Abigaili, ukisoma ile kisa pale, alienda akamshauri, akamwambia usipigane hii vita. Vita ni ya Bwana, usimwage damu. Baadaye Daudi anakuja kumshukuru Abigaili kwa kumsaidia kutokumwaga damu. Kwa hiyo alimsaidia kuchagua vita isiyokuwa na tija. Mungu akubariki Pastor James. Pastor, Mungu akubariki sana, na huu mfano wa John huu kwa sisi wanandoa umenigusa sana, na imani wanandoa wenzangu pia wamepata kitu. So touching example. Hatari sana. Hatari sana James. Ni hatari sana. Hiyo huo mfano nilipousikia nimejifunza sana, na hatari sana hii. Mungu akusaidie sana na uweze kujifunza. Kwa hiyo Abigaili alimsaidia Daudi kuchagua vita nzuri, na ukisoma kile kisa ni kisa kizuri na utaweza kujifunza mengi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ukisoma pale utajifunza. Ukisoma pale Abigaili alipomkuta mume wake ni amelewa na ulevi, mume wake amelewa, ameshaharibu, hakumwambia wewe mwanaume mpumbavu, wewe mwanaume mjinga, wewe mwanaume sijui uko vipi hivi. Abigaili kimya, alipomwona amelewa hajamsemesha, bila sema hajamsemesha mpaka ulevi wake ulipoisha asubuhi. Kuna watu wengine umekuta amelewa mtu, unataka kumweleza, unataka kumsemesha. Siku moja nilienda mahali kuhubiri, napokaribia kumaliza muda wangu umeniishia kabisa. Na nilipoenda kuhubiri mahali nikakutana na mtu, I say sitasahau hiki, namalizia, sitasahau. Huyu jamaa alikuwa amelewa. Sasa mimi naenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Nilipomkuta amelewa nikamshuhudia, alafu baadaye nikataka kumuongoza sala ya toba. Akaniuliza, mchungaji, una uhakika, unajiamini kwamba unataka nifanye hichi kitendo? Sasa nikajiuliza huyu jamaa anamaanisha nini sasa? Kwa hiyo akaniuliza, kwa hiyo basi napiga magoti ujue, navua viatu. Kwa hiyo akavua viatu, ni mlevi. Na mimi of course ndani nikaanza kuwa na hofu, jamaa anamaanisha nini? Kwa hiyo baadaye nikamuongoza sala ya toba na akaweza kuokoka. Kwa hiyo ili tuishi katika uhuru lazima tukubali ukweli. Si huu ni utafiti uliofanyika, utafiti uliofanyika ili katika uhuru lazima tukubali ukweli kuwa si kila mtu atatupenda na sio kila mtu atakubaliana na sisi. Kwa 25% 25% ya watu utakaokutana nao hawatakupenda. Yaani 25% watu utakutana nao, kama ni watu 100, piga 25%, kuna watu 25% hawatakupenda. Alafu 25% hawatakupenda na hawezi kukupenda. Kwa 25% zingine au wengine watakupenda, kuna wengine hawatakupenda na hawatakupenda hata ufanye nini.
Alafu asilimia 25 zingine watakupenda na kusimama na wewe katika mazingira yote. Kuna ambao hao asilimia 25 wengine watakupenda na kusimama na wewe katika mazingira yote. Ndio maana hata jambazi ana watu ambao wanampenda. Shetani kuna watu wanampenda. Hata wenyewe asilimia 25 kuna watu ambao hampendi Mungu. Sasa wewe ni nani? Kwa hiyo nataka uangalie kwamba kwa hiyo unajua kuna watu wakupenda, kuna watu ambao hawatakupenda. Kwa hiyo ukigundua kama huyu ni mtu akupendi, hataki kukupatia muda wake, hakuna haja ya kukasirika au kutumia muda wako kujaribu kumshawishi akupende. Kwa hiyo mtu unaona kabisa huyu akupendi, unaona hana time na wewe, anakupotezea, basi na wewe usigombane naye ukitaka kumshawishi jamani si nini. Ndio maana kwa mfano hata wadada wengine aenda kujinyonga eti kwa sababu mtu hajampenda. Mwache, aondoke zake, aende zake, na Mungu atakupa kitu ambacho ni sahihi zaidi. Kwa hiyo usikasirike, usigombane na watu kwa sababu eti hawajakupenda au unataka kuwashawishi. Hapana, waache waende. Alisema TJX, let it go. Kuna vitu vingine vi release, kuna vitu vingine viachie, marafiki wengine waachie, kuna washirika wengine waachie, kuna watu ambao labda ni business partners wengine waachie. Kuna vitu utakuwa viachie, release, usiweke uchungu ndani. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Moja ya sababu napomalizia inayosababisha watu watuchukie ni hali ya kutojiamini kwao. Watu wanakuchukia kwa sababu yeye hajiamini. Yaani kwa mtu anakuchukia wewe ni kwa sababu yeye hajiamini. Ili waonekane wao juu yako, watajaribu kukushusha ili wao waonekane. Naona? Kwa hiyo kanuni hiyo ndio iko hivyo, kwamba watu wanajaribu kukushusha wewe ili wao waonekane. Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa nasoma nani moja anthropology anasema the fighters for ambaye mwenye nguvu ndio anafanya nini? Anashinda. Kwa hiyo wale wanyonge wanakuwa phased out. Naona bwana. Kwa hiyo watu wanajaribu hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu hawataweza kuwabadilisha kwa sababu wanapenda kulumbana. Wanapenda kulumbana. Njia nzuri ya kuwajibu watu wanaokusema vibaya si kwa maneno yako bali kwa matendo yako. Haleluya. Naomba mtu mmoja aniandikie hapo hapo namalizia. Njia nzuri ya kuwajibu wanaokusema vibaya sio kwa maneno, ni kwa matendo. Kwa hiyo wewe unapoongea maneno, wewe weka vitendo. Weka vitendo practical. Kwamba anasema si nini, labda wewe si ni mbaya, labda wewe si nini. Anasema kama watu wanaosema vibaya wakiyatazama matendo yenu mwema wamtukuze. Kwa hiyo ujisifu eti mimi ni mwema, ni mnyenyekevu. We want to sit, put it into practice, in practical. Kwa anasema kwa matendo, kwamba imani pasipo matendo imekufa. Watu wajaelewa huo usemi kwamba wokovu ni hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini matendo yetu yanaonyesha wokovu wetu. Nimesema kitu hapo jamani, kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini wokovu wetu unaonyeshwa kwa matendo. Kwa hiyo yani ukitaka kuone kwa mtu aliokoka matendo yake yataonyesha huyu kaokoka. Kutembea kwake, kuongea kwake. Mimi nashukuru Mungu amenipa hii neema, niende popote watu wanajua tu huyu atakuwa ameokoka huyu. Sasa sijui imeandikwa au sijaelewa, lakini kuna mwingine hata ukisema umeokoka watu wanasema amna, huyu hawezi kuokoka. Kama kuokoka ndio huku, amna. Kwa hiyo matendo yako. Wakati mmoja nilizidishiwa chenji, yani nilienda kwenye M-Pesa kutoa shilingi 600,000, wakanipa 700,000, ile nikarudisha 100,000 ya ziada. You can see that. Unaweza ukafanya hivyo. 100,000 nzima. So nasema Mungu amenionekania, naona kutoa na ushuhuda matendo yako na yeah. Bill Cosby aliulizwa siri ya mafanikio ni nini? Akasema hajui siri ya mafanikio, lakini anajua siri ya kushindwa ni kutaka kumpendeza kila mtu. Ukitaka kushindwa anza kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo hajui siri ya mafanikio, lakini anajua siri ya kushindwa ni kutaka kumpendeza kila mtu. People pleaser. There are people they want to please everyone. You cannot please people. Nimejaribu, haiwezekani. Haiwezekani. Mtaniongezea muda kidogo leo, nitaongeza muda kidogo nimalize.
Haiwezekani kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo usichague kutaka kumpendeza kila mtu. Hamna hiyo kitu. Haiwezekani. Kuna mtu ukivaa kaptula anachukia, ukivaa suruali anachukia, ukiweka wanja anachukia, usipoweka wanja anachukia. Kwa hiyo you can't please people. Ukiwa na hela hivyo, ukiwa una hela hivyo. Yaani haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo ishi maisha yako. Ishi yale Mungu ametaka wewe uishi. Nehemia alipokuwa akijenga ukuta wa Yerusalemu, kulikuwa na watu wawili, Sanbalati na Tobia. Wakati wote walikuwa wakimwambia Nehemia, njoo tupigane. Sikiza vizuri. Walipiga kelele, walimtisha, lakini Nehemia hakuacha kujenga ukuta wala kutaka kupigana vita isiyo na tija. Umeona? Kwamba anaambia bwana njoo huku. Kuna mambo, wewe ambia mimi niko busy. Niko busy saa hizi, siwezi mimi kuja huko. Kwa hiyo kuna watu ambao wewe unaenda unafanya vitu ambavyo kuja vipanga. Kwa hiyo wanataka njoo, ambia kuna maneno yametokea, ambia hiyo biashara mimi. Nehemia alistick kwenye ile Nehemia sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Sanbalati na Geshemu wakatuma ujumbe kwangu akisema, njoo tukutane huku vijijini katika nchi ya tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya, na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo nitapoiacha niwashukie? Usiache kazi ikome kuanza kuwajibu watu wanaokusumbua. Mtu mmoja, mtumishi wa Mungu Dag Heward-Mills, akasema kwamba yeye anaweza akawasikiza mbwa wake wanaobweka kuliko kuwasikiza wale watu wanaopiga kelele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua vita ambayo inatija. Wakati wote Mungu anapokupa ndoto, lazima kina Tobia, Sanbalati wajitokeze kujaribu kutukatisha tamaa. Kama vile Daudi alivyogundua kuwa Elisha alitaka kumharibia ndoto zake, vivyo hivyo Nehemia alitambua kuwa Tobia na Sanbalati walitaka kumharibia ndoto zake. Vivyo hivyo na wewe usiruhusu watu wakutoe kwenye ndoto yako kwa kupigana vita isiyo na nini jamani, na tija. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo namsikiliza, sasa hivi pia nimemaliza. Kama unataka kutoa sadaka pia ni vizuri pia, Mungu atakubariki. Na pia utakusapoti kazi ya ujenzi mahali hapa. Tuna ujenzi unaendelea wa kanisa, uweze ukafanya hivyo, tuma mchango wako wa sementi mfuko mmoja, utakutuma bando kusapoti. So usione tunakuwa hapa lisali moja ukafikiri tunaweka bando ya 2000. Inabidi kuweka bando kweli kweli na kuwa kwa wiki siku 5. Kwa hiyo inatumika hela. Kwa hiyo ukitaka kusapoti sio lazima, ni hiari yako. Ni hiari yako. Mungu akubariki sana. Na pia unataka ushauri, namba ni hiyo 0755 0753 80 55 72. 0753 80 55 72. Mungu akubariki sana wewe ambao umenifuatilia. Najua umetoa muda wako, najua kuna wengine watatufuatia baadaye. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Mimi ni mwandishi wa vitabu pia, nimeandika vitabu vizuri tu. Kuna kitabu hiki cha jinsi ya kufanikiwa katika ya uongozi ni kizuri. Kuna kitabu cha urejesho uliopotea kinaweza kukusaidia. Kuna kitabu cha sababu 101 kwa nini tunaomba. Kuna kitabu cha moyo wa utoaji, na kuna kingine kinakuja ambacho kishatoka kikaisha, lakini very good book, vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda. Hapo nazungumzia tabia 21 ambazo zinaweza zikazuia mafanikio yako, na hizo tabia maalum sana nizi observe kwa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo hicho kitabu kitatoka, na pia nimeandika kwenye hicho kitabu mawazo 150 ya kibiashara. Kwa hicho kitabu kitakuwa ni very wonderful one. Lakini pia jinsi ya kutunza wokovu wako, Ni kitabu pia ambacho kiko njiani kinakuja. Ninawapenda sana. Shalom shalom. Mpaka wakati mwingine. Mimi rafiki yako mpendwa Pastor John Nengala. Tuonane kesho asubuhi saa 12, na pia kesho tunaanza semina yetu. Kwa hiyo tutakuwa na saa 11:30 tutakuwa tuko live. Nikuage mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Kama wewe hujaokoka unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.